Bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC 2023-2024 utamatika salama, huku Dar es Salaam Young Africa akitawazwa kuwa mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, wabingwa mara tatu mfululizo, lakini pia mabingwa mara 30 katika historia tangu kuanzishwa kwa klabu hiyo. Lakini pia kwa upande wa pili, Simba Sports Club ambayo imepitia wakati mgumu hadi kugombania nafasi ya pili, ikimaliza msimamo katika nafasi ya tatu msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, Dar es Salaam Young Africa akiwa anaongoza msimamo huo, lakini pia akicheza Ligi ya Mabingwa barani Afrika msimu ujao, na nafasi ya pili Azam FC ambayo nayo inacheza Ligi ya Mabingwa barani Afrika msimu ujao baada ya kushika nafasi ya pili katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pia timu zote tatu ambazo zitashiriki michuano ya kimataifa, Simba akicheza kombe la shirikisho barani Afrika, Dar es Salaam Young Africa pamoja na Azam FC wakicheza Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Simba anaenda kuungana na Coastal Union katika michezo ya shirikisho barani Afrika msimu ujao. Hivyo vilabu vyote vipo sokoni kwa ajili ya kunasa sajili mbalimbali ili viweke mambo sawa na hatimaye kuweza kuhakikisha vinapata ushindani katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Na Simba wapo sokoni, Dar es Salaam Young Africa nao wapo sokoni. Lakini pia kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa kuna wachezaji tayari wanaachwa na watapewa mkono wa kwaheri baada ya mazungumzo yao kuto kukamilika, lakini pia makubaliano ya pande zote mbili baina ya mchezaji lakini pia na klabu yenyewe. Hivyo wachezaji watano wa Dar es Salaam Young Africa ambao wataondoka hivi karibuni. Mchezaji wa kwanza ni Kennedy Musonda. Musonda anaondoka baada ya mabosi kutoka TP Mazembe kumendea saini yake. Musonda ambaye amekitumikia kikosi cha Dar es Salaam Young Africa kwa mafanikio makubwa tangu kujiunga kwake ndani ya Dar es Salaam Young Africa. Hivyo Musonda anaondoka na anapisha sajili nyingine. Tetesi zilizopo ni kwamba Musonda huenda akabadilishwa na Kizumbi kutoka TP Mazembe ya Dar es Salaam Young Africa wakamleta Kizumbi, lakini pia Young Africans wakamtoa Musonda na kwenda kukitumikia kikosi cha TP Englebert Mazembe. Mchezaji wa pili Skudu Mayata Makudubela baada ya kusajiliwa kwa mbwembwe mwaka jana, hivyo na kutumikia kikosi hicho ndani ya mwaka mmoja, Skudu akuonyesha kitu kizuri kuwafurahisha mabosi kumbakiza. Hivyo Skudu ambaye alikuwa na mkataba wa miaka miwili, mkataba mmoja uliobaki utavunjwa na hatimaye kuondoka klabuni hapo muda wowote kuanzia sasa. Hivyo Skudu ni miongoni mwa wachezaji ambao wataondoka muda mfupi ujao. Mchezaji wa tatu ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Mwamnyeto ambaye amemendewa na klabu ya Simba. Simba wanahitaji saini ya Mwamnyeto kwa ajili ya kuimarisha eneo la ukabaji. Hivyo Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye amekitumikia klabu ya Dar es Salaam Young Africa kwa muda mrefu anapewa mkono kwa kwaheri na anaenda kukitumikia kikosi cha Simba Sports Club ambacho kina shida katika eneo la ukabaji. Hivyo Mwamnyeto anaweza kuwa mbadala wa Enoki Inonga ambaye anaondoka klabuni hapo. Hivyo Mwamnyeto naye ni mchezaji wa tatu ambaye anatimkia katika timu ya Simba Sports Club. Mchezaji wa nne ni Stephane Aziz Ki. Baada ya makubaliano na klabu ya Dar es Salaam Young Africa kutokuafikiana vizuri, Aziz Ki muda wowote kuanzia sasa ataondoka. Aziz Ki ambaye amekitumikia kikosi cha Dar es Salaam Young Africa kwa mafanikio makubwa, amekuwa ni top scorer wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC msimu uliopita akiwa na mabao 21. Hivyo Azizi alikuwa ni kipenzi cha wana Dar es Salaam Young Africa. Azizi alikuwa kipenzi cha wananchi, wachezaji, mashabiki, viongozi, bila kusahau wale wote ambao wanaisupport klabu hiyo. Aziz Ki amekuwa akipendwa sana, hivyo makubaliano hayajawa sawa na Aziz Ki ataondoka muda wote kuanzia sasa. Mchezaji wa tano ni Dennis Nkane ambaye naye ataondoka baada ya makubaliano ya pande zote mbili baina ya mchezaji lakini pia na klabu. Hivyo Nkane ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaondoka klabuni hapo na kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Mchezaji wa sita ni Kibwana Shomari. Kibwana ambaye amekitumikia kikosi cha Dar es Salaam Young Africa kwa uwezo mkubwa, kwa mafanikio makubwa. Kibwana amekuwa mchezaji muhimili wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa akicheza eneo la ukabaji, beki wa kulia. Hivyo Kibwana naye anapewa mkono wa kwaheri na muda wowote kuanzia sasa Kibwana ataagana na mabosi, viongozi, mashabiki na ataondoka, atapewa thank you na kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Au ni baadhi ya wachezaji ambao wanaondoka katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Wachezaji sita, wa kwanza Musonda, Skudu, Mairatas Makudubela, Bakari Nondo Mwamnyeto, Stephane Aziz Ki, Dennis Nkane na Kibwana Shomari ambao wanaenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Nani hasa ungependa baki katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa aendelee kukitumikia kikosi cha wananchi msimu ujao? Tuandikie kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado hujaungana na wenzako basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.